Taarifa kwa umma leo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2026 kuhusiana na ukamatwa wa watuhumiwa 45 wa makosa mbalimbali. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linaendelea kutekeleza majukumu yake ya kulinda usalama wa raia na mali zake, ambapo katika kipindi cha mwezi Aprili tarehe mosi mwaka huu hadi Aprili tarehe 13 mwaka huu tumefanya misako na operation mbalimbali na kufanikisha kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, na jumla ya watuhumiwa 45 wenye umri kati ya miaka 20 na 39 wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma. Katika operesheni hiyo watu 8 wamekamatwa kwa kosa la wizi wa miundombinu ya shirika la umeme yani TANESCO, ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 4 majira ya saa 5 usiku watuhumiwa wao walikamatwa wakiwa na kopa waya kilogramu 180.8, aluminium kilogramu 276.25 na earth wire kilogramu 13.6 ambazo ziliibwa kwenye mradi wa ujenzi wa njia ya umeme kutoka Zuzu kwenda uwanja wa ndege Msalato. Vilevile jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa 21 maarufu kama vishandu kwa makosa ya unyang'anyi, uvunjaji na wizi nyakati za usiku, ambapo matukio hayo wamekuwa wakiyafanya ndani ya jiji la Dodoma. Wamekamatwa wakiwa na pikipiki 3, TV 6 za aina tofauti, jozi moja ya vitenge, kamera za ulinzi yani CCTV cameras 2, redio 2, spika 1, ving'amuzi 2, monita ya kompyuta 1 pamoja na vifaa vya kufanyia uhalifu ikiwemo funguo bandia. Pia watuhumiwa 5 wamekamatwa kwa kosa la wizi wa mafuta diesel lita 116 yaliyoibwa maeneo ya Msalato katika miradi ya serikali inayoendelea mkoani hapa. Huku watuhumiwa wengine wawili wamekamatwa kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia kampuni inaitwa QNet na kutapeli wa anga 180 katika maeneo tofauti kwa kigezo cha kuwatafutia fursa za ajira za kibiashara na kuwatoza fedha kama kiingilio na ada katika kampuni hiyo. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Aidha, kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani kimefanikiwa kudhibiti ajali za barabarani kwa kukamata makosa mbalimbali na kufungia leseni madereva 9 wa mabasi yaendayo mikoani kwa makosa ya mwendo kasi, ulevi, kuendesha kwa uzembe na kusababisha ajali za vifo na majeruhi. Kwa upande wa mafanikio ya kesi za mahakamani, jumla ya washtakiwa 8 walihukumiwa vifungo mbalimbali kutokana na makosa tofauti waliyoyatenda yakiwemo ubakaji, kifungo cha maisha jela, kuzini na maharimu pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha miaka 30 jela, shambulio la kudhuru mwili miezi 6 na wizi wa kuaminiwa miaka 3. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawahakikishia wananchi usalama muda wote na kutoa wito kuendelea kushirikiana na jeshi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Kwa kuhitimisha taarifa yangu, natoa wito kwa wananchi ambao wamekuwa wakidhuriwa na matukio mbalimbali ya uhalifu kutoa taarifa polisi ili polisi tuweze kufanya uchunguzi wa haraka na hatimaye kukamata mali hizo pamoja na watuhumiwa. Lakini na hata wale ambao walishapotelewa mali zao, na baadhi ni hizi ambazo tume display hapa, waje kituo cha polisi kwa ajili ya utambuzi wa mali zao.
Wakiwa na documents zinazo support kwamba ni mali halali ya kwao ili waweze kukabidhiwa. Asanteni sana.